Ni Planet Bongo.
Kazi.
BIG CHAWA, BIG CHAWA, BIG CHAWA,
BIG CHAWA.
Kazi. Hashtag moja kubwa sana ya kikatili size number one trending segment Afrika Mashariki na Kati. Kama unakataa sawa, wewe mi usihusiki, usintag. E bwana Jiara Junior Homeboy kutoka Kisosora Tanga, mi wa Raskazone na Frida Amani official. Hivi ni official Frida Amani au Frida Amani official? Ipi inayokilikika zaidi? Bwana, jana nimeamka asubuhi, I was like what a day. Nashangaa mzee notification kule kwenye Instagram yangu pale town pale center and ikasomeka kama official Chris Brown started following you. I was like what? Ting, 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 ting. Rihanna tagged a couple of friends on your post. Really? You kidding me? I'm not serious. Baadaye tena nashangaa Jiga, you know what I'm saying? Jiga left a comment on your post. Nikasema what going on? Nini kinaendelea jamani? Kwa nini hii inakuja kipindi ambacho Big Chawa ina trend na ndo the best segment? Kwa nini lakini? Mara ngring ngring ngring. Bwana, group yangu ile ya WhatsApp ile ya hashtag I'm official Big Chawa TZ 255. Nakuta machawa wote kule ndani, yani wana scream like cousin. Wanaambia Big Chawa, mdondoshe yule star kwenye mamovie yule. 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 Unajua ni nani? Niko pande hizi hapa hizi. Sijui pande gani ila nimekutana pia na chawa moja hivi, yuko rasmi kidogo. Inakuwaje mzee?
Ya, bomba bomba vipi?
Kwa hii Kinondoni gani?
Hii ni Kinondoni Mkwajuni.
Wow, what a place. So na drop ndani kule, alafu nitaanza kumfollow. Haya, sawa. Aha. As I told you, Jiara Homeboy kutoka Kisosora Tanga, Frida Man Official. Bwana, nimedrop hapa Kinondoni Mkwajuni. Huyu ni star ambaye DM yangu imekuwa busy sana, group la WhatsApp la Big Chawa TZ. Group langu la WhatsApp unalijua kwanza? Najua hujui. Sema I know do.
I know.
I know do.
Kabisa. Oh.
Jamani, anaona aibu.
Oh my God, I don't know.
Kumbe una aibu.
Sana mimi yani kama nina akili zangu kabisa, sina akili nyingine nyingine za usiku. Mimi na aibu sana yani.
Wow. What a dress, umependeza kwanza. Mpaka saizi macho hawajajua ni nani. What a surprise.
Hatari.
Tayari tupo.
So much.
Wewe unahisi kwa nini machawa wame request sana udrop kwenye Big Chawa number one trending segment?
Wow, yani mimi hata sielewi ila kiukweli ama itabidi niwe big fan sana kwa sababu the way ulivyoniambia kwamba yani wameniambia yani wamenikubali, you know.
Ilikuwa busy.
Na mimi yani itabidi I say niwe busy nao.
Watu wana love sana na wewe.
Wow.
Mimi sikujua, unajua I know do.
Kweli?
I was like I know do.
Mbona do? Do.
Wow. Nice, namuona binti fulani hivi naye kitamu sio kichachu kama Ebitoke. Ongea ongea mama, njoo njoo.
Nini mafundi Anita? Wanasemaje?
Walikuwa nataka kuulizia kuhusu nguo.
Anataka kukata. You know, kwenye ofisi yangu
Kadula. Bwana, kuna vijana wameajiriwa hapa. Unajua sio kinyonge ukija hapa. Kwa huyu mtu nilokuja nitakwambia.
Yeah, kwa hiyo yani mafundi wapo ni yani wao wanashona tu. Kwa hiyo mimi wanachora nakata. Yani napenda nguo yangu kuikata mwenyewe.
Wow.
Yeah.
Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe.
Kwa sometimes nikiwa niko busy like yani nikiwa siko busy nafanya mwenyewe, namshonea kabisa mteja mwenyewe nguo.
Sio kwa love hiyo. Mpaka Mange Kimambi akaniambia follow her.
Okay, basi sawa.
Mbali ya kumsalimia Mange Kimambi kukutana naye pa Live huyu hapa, like what a day, what a surprise. Mbele ya kumsalimia utamfanya nini?
Nani, Mange?
Eh.
Actually sitomfanya chochote. Unajua niliona gazeti juzi eti kwamba Jackie akimkamata Mange Kimambi atampiga. Sawa, mimi siwezi kuongea, mimi ni kwenzi tu, yani ni vipepsi, yani hapa kati.
Kwa zile pa zinahusika.
Nini awe sana.
Ushawahi kumpasua nani?
Umeona? Ah, wengi mno. Ukileta shobo unapasuka tu. Mimi kuongea siwezi.
Really?
Ukileta shobo mimi nakupasua. Lakini kitu kimoja ambacho watu hawaelewi, mi sina beef na Mange actually, sawa.
Tutakuja huko.
Labda wanaona hivyo mambo ya mitandao na nini na nini, umeona. Afu Mange hakuwahi kunichukia. Mi Mange ameanza kunichukia kwa ajili ya nani kuwa na support mheshimiwa nini na nini, ndio alipoanza kunichukia. Lakini siku zote mimi hakuwahi kunichukia sana. Yani na najua kwamba mimi ni shabiki yake, yani ananipenda na ananikubali. Yani hilo najua.
Jamani.
Kwa hiyo najua ananipenda, ananikubali.
Say something to Mange.
Mimi najua Mange unanipenda, unanikubali. I know that. Na mimi pia nampenda, that's why namfollow na like picha zake. And labda kama kuna kitu naweza nikawa labda kaa hivi tukataniana before alikuwa bado hajaniweka. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye tu mimi naona kafanya vitu kwa hasira na sidhani kama amefanya kutoka moyoni mwake au amefanya kwa chuki. No, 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 no. Kwa hiyo
Nice comment. Babu Zembele anasema busara na nasaha nzuri sana kuhusu kupostiana hivyo kiroho mbaya, ma comment na commentitika. Hivi inapotokea issue mpaka mtu pa kwenye zile issue za kule kwenye Instagram au wapi anahusisha wazazi, wewe unaichukuliaje?
Actually kwa mimi binafsi, yani mimi Jacqueline Wolper, mimi hapa I say mi mpole ukiniona, lakini ukija kwenye issue za wazazi, mimi nafikiri tu nitaenda Segerea kiukweli. Ndio maana hujawahi kusikia Jacqueline Wolper kamweka mama yake au baba yake kwenye Instagram, kwenye TV, kwenye radio. Yani sitaki wazazi wangu wahusike. Nitukane mimi lakini usitukane damu yangu, au usimtukane mtu aliyenileta duniani.
Jamani.
Mamen, okay, yani nitakuwa huu kwa dakika 0 nitapelekwa tu jela. Umeelewa? Ya, kwa hiyo sijui umeniuliza swali hilo kwa maana gani?
Jamani.
Kwani kuna mtu kamtukana mzazi wa mtu?
Big Chawa niko kundi. Kazi. Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa.
Big Chawa.